Zao watatoa Bwana changizo ya vyombo.
Yangu na chochote nilicho nacho mama, usihesabu tena. Wewe ona umemtoa Samueli kwa kuhani Eli. Bwana asifiwe. Basi maisha yakaendelea, lakini hata wewe ulioko mahali hapa, yamkini kuna mambo yanakutokea na unatamani kuzirudisha siku nyuma, lakini haiwezekani kuzirudisha siku nyuma. Mambo yameshatokea, lakini mchana wa leo ninalo neno la faraja kwa ajili yako. Amina. Tusome Isaya 43. Hii Isaya 43, nimeshangaa sana unabii huu wa Mungu. Siku moja nimekuja nimekaa hapa, rafiki yangu mmoja akaniambia, nilikuwa najiuliza Mungu niseme nini? Nilikuwa nawaza niseme na watu wa Mungu. Rafiki yangu mmoja akaniambia, mchungaji, nini maana ya huu mstari uliowekwa hapa madhabahuni? Maana yake nini? Nikajua kweli Mungu anataka aseme na watu wake. Haleluya. Tusome Isaya 43, Biblia inasemaje? Mstari ule kuanzia wa pili. Tusome. Amina. Ya kimungu. Nikagundua kuna mambo ambayo watu labda nataka kuwa mchungaji wa kesho. Bwana akutendee sawa na haja ya moyo wako. Sasa huwezi kuelewa. Nikasema kwa nini Mungu? Kumbe watu wengi wamechoka. Yaani kulingana na dunia pia inavyoenda, tunapoelekea mwisho wa dunia, shetani na mapepo na wenyewe wanakaza kufanya kazi yao kwa bidii, kuhakikisha wanawaporomosha Wakristo, wanaliangusha kanisa. Sasa nikawa namuuliza Mungu, kuna nini? Ndio akaniambia watu wengi wanapitia kwenye moto, watu wengi wanapitia kwenye maji, lakini uende uliambie kanisa langu wasiogope, maana mimi niko pamoja nao. Jamani, haleluya. Sasa ujumbe wangu andika, ee Yesu uniokoe nisizame. Ee Yesu niokoe nisizame. Ee Yesu niokoe nisizame. Tunaenda haraka haraka sababu ya muda wetu. Sasa ndugu yangu unayepitia kwenye moto, kwenye maji mengi, tunapozungumza maji mengi nimeshatoa ufafanuzi wake. Ni jaribu au pito ambalo hakuna mtu awezaye kukusaidia, sio rafiki, sio mke wako, wala sio mjomba, wala sio bosi wako au mtu mwingine yeyote yule, hana anaweza kukusaidia isipokuwa ni Mungu pekee. Na ndio maana umehangaika kutafuta suluhisho, umehangaika kutafuta kila aina ya jawabu, huwezi kupata. Yaani hapa ni lazima umwachie Mungu yeye mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naongea na wewe, mimi sijui unapitia nini. Yamkini ni ndoa yako, kazi yako, biashara yako, afya yako, mimi sielewi. Hiyo hali imekufanya uchoke na ukate tamaa. Yamkini hata watoto wako wanakusumbua, sielewi. Yeye Mungu aliyeniambia nikwambie usiogope, ndio anayejua anasema na wewe kwa namna gani. Jamani, haleluya. Sasa labda tuelewe kwa nini tunapitia kwenye moto au kwa nini tunapitia kwenye maji, au kwa nini tunapitia nyakati ngumu maishani mwetu. Tunaenda haraka haraka. Jambo la kwanza, tunapitia nyakati hizo ili kupima imani au upendo wetu kwa Mungu. Jamani, haleluya. Shetani au nani, nyakati za kupita za kupimwa imani zipo kwenye maisha haya ya Ukristo. Muulize jirani yako, unamuelewa mchungaji? Wengine wanaogopa kupita kwenye moto na maji. Usiogope kwa sababu yuko Mungu. Jamani, amina. Sasa nyakati hizi za mashaka au ngumu ndio huthibitisha Ukristo wetu. Jamani, amina. Yaani magumu ya maisha na changamoto mbalimbali ndio zinathibitisha Ukristo wetu uko upande gani. Yaani wewe usiogope, kwa Maishani mwetu. Mungu anataka tujenge shuhuda au historia maishani mwetu. Sasa maisha ya Ukristo bila ushuhuda, bila matendo ya Mungu, maisha yanakuwa hayana nguvu. Jamani, mnanielewa? Mungu wetu sisi ni Mungu anayetenda maajabu na mambo makubwa. Kwa hiyo hata unapomwambia Mkristo mchanga au unapohadithia watoto wako kwamba msiiache imani hii, huwe una kitu cha kuwaambia ya kwamba wanangu, mimi nilipita, ya kwamba wanangu, mimi nilipepetwa, Bwana akanitokea. Kwa hiyo hata nyinyi msiiache imani hii, kwa sababu imani hii ni ya kweli. Jamani, mnanielewa? Wewe huwezi kuambia watu Yesu anaweza. Na 14 28 32. Somaji wangu, Mathayo 14 28 32.
Biblia inasema, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma.
Sasa hapa ndipo nilipochukulia kiini cha ujumbe wangu, E Yesu niokoe, au kichwa cha habari nisizame. Sasa tunamuona Petro akiwa na ushujaa kabisa alipomuona Yesu anatembea juu ya maji. Petro akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije. Yesu akamwambia, njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Kitu cha ajabu, Biblia inasema alipouona upepo unavuma.
Tasoma. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Amina. Sasa unaona hapo Petro alitembea vizuri juu ya maji na Mungu alimwezesha, lakini Petro alipoutazama upepo akaanza kuzama. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha haya unaweza ukapitia mambo mengi sana, mara unabaki peke yako, marafiki zako watakuangalia, watakuhudumia, watachoka kwa sababu hawaelewi mzigo ulio nao. Sasa Yesu alikuwa na wanafunzi wake vipenzi, akawaambia Petro, Yohana, twende tukaombe. Somea hapo Mathayo 26:40 uone namna wanadamu walivyo. Ukiwatumainia wanadamu na ukiwatazama wanadamu.
Tusoma. Biblia inasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.